Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma anasema kwamba nchi za Kiafrika zitaweza kuondokana na umasikini, lakini pia zitaweza kuwaletea wananchi wake maendeleo ikiwa zitajiunga katika jumuiya ya BRICS inayoongozwa na China, Brazil, Urusi, lakini pia Afrika Kusini na mataifa mengine ambayo yamejiunga. Amesema kwamba nchi za Kiafrika zinapaswa kujiunga kwa wingi katika BRICS. Amesifu kujitanua kwa BRICS akisema kwamba BRICS inashikilia ufunguo wa usawa wa kimataifa, huku akielezea kuunga mkono kwa dhati upanuzi wa BRICS, akisisitiza kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kurekebisha mienendo ya kimataifa na kupunguza utegemezi wa mifumo iliyotawaliwa na nchi za Magharibi. Amesema kwamba nchi za Kiafrika zitaweza kujitoa kwenye utegemezi wa nchi za Magharibi kutokana na mfumo uliopo katika BRICS, kama ilivyoelezwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mkutano wa Kazan uliofanyika mnamo Oktoba mwaka 2024. Rais wa Urusi Vladimir Putin akiwa mwenyekiti wa BRICS amesema kwamba mataifa ya ulimwengu hasa Afrika yataweza kujinasua katika umasikini ikiwa yatakuwa wanachama wa BRICS, kwani BRICS itaweza kukuza uhusiano jumuishi kwa mataifa yote. Katika mahojiano yake na shirika la habari la RT, Jacob Zuma, rais wa zamani wa Afrika Kusini, alipongeza BRICS kwa kukuza uhusiano jumuishi wa kimataifa. Anasema, nadhani hiyo ni nzuri kabisa. BRICS inasonga mbele na tunahitaji BRICS. Nchi za Kiafrika zinapaswa kuwa wanachama wa BRICS na hili litasaidia kujiondoa na utegemezi wa nchi za kimagharibi na kuhakikisha kwamba zinakuwa kiuchumi na hazidhulumiwi tena na mataifa hayo na kunyonywa kama ilivyokuwa zamani. BRICS inafanya uhusiano wa kibiashara na kila mtu mwingine, alisema. Pia aliangazia nia ya mataifa ya Afrika kuungana na umoja huo. Kulingana na Jacob Zuma, anasema mipango kama hiyo inaweza kupunguza tofauti za kimataifa na kuhakikisha kwamba watu hawafi na njaa katika baadhi ya nchi katika Afrika, wakati wengine wana utajiri wa ziada ambao hawajui jinsi ya kutumia. Amesema kwamba mataifa ya BRICS yamekuwa kiunganishi cha uchumi wa ulimwengu kadri siku zinavyozidi kwenda. Mataifa mengi yanazidi kuibuka kiuchumi kutokana na jumuiya hii ya BRICS. Aidha, ametoa mfano kwa nchi ya Urusi ambayo iliingia katika vita na Ukraine tangu mwaka 2022, lakini Urusi imezidi kukua kiuchumi licha ya kutumia fedha nyingi katika vita, lakini imehimili uchumi wake tofauti na mataifa ya Magharibi ambayo yaliweka vikwazo kwa taifa hilo la Urusi. Miongoni mwa mada nyingine, Jacob Zuma alitaja suala la uhuru wa vyombo vya habari alipoulizwa kuhusu vidhibiti vinavyolenga RT, akipinga vikali akisema kuwa kukandamiza sauti hakukubaliki. Kwa nini watu wazuiwe kusema kile wanachosema wakati wengine wanaweza kusema chochote wanachotaka, aliuliza. Alitaja kitendo kama hicho kama kitendo kisichofaa. Kadhalika alizungumzia juu ya ukoloni mamboleo ambao bado upo katika mataifa ya Afrika unaofanywa na mataifa ya Ulaya. Rais huyo wa zamani Bwana Jacob Zuma alitupilia mbali madai yanayohusisha historia ya ukoloni wa Ufaransa na masuala yanayoendelea. Anasema tangu Ufaransa ilipokuja kuitawala Afrika haijawahi kuifanya kuwa bora, Zuma alisema, akishutumu mji mkuu wa zamani kwa kudumisha udhibiti wa rasilimali na uchumi wa bara hilo hata baada ya kuondolewa kwa ukoloni. Alibainisha kuwa mkakati wa Ufaransa wa kuacha vikosi vya kijeshi katika makoloni ya zamani na kuathiri ugawaji wa rasilimali umesababisha kutoridhika kwa mapinduzi ya hivi karibuni. Hii ndio imesababisha mapinduzi ya hivi karibuni, kwa hivyo ni taarifa isiyokuwa sahihi, Zuma alisema akijibu maoni ya Bwana Macron. Zuma amesisitiza kuwa bara hili la Afrika katika hatua mabadiliko lenye uwezo wa kuungana na kudhibiti maendeleo yake. Hata hivyo, nchi za Magharibi zingetaka kuiweka Afrika chini ili ziweze kufaidika na Afrika, kudhibiti Afrika. Lakini ikiwa nchi hizo zitakuwa wanachama wa BRICS, ni wazi nchi za Ulaya Magharibi zitashindwa kuingia katika Afrika. Endelea kuwa nasi. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.